Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo. Hapa na ripoti kutoka mkoani Iringa. Jeshi la polisi mkoani Iringa limewakamata watuhumiwa watatu kutokana na matumizi mabaya ya barabara na kuwafikisha mahakamani, ambapo baadhi yao pia wamefungiwa leseni za udereva na wengine pia kulipa faini. Hata hivyo, jeshi la polisi katika kupambana na matumizi ya biashara za dawa za kulevya limewakamata watuhumiwa 7 wakiwa na jumla ya kete 95 pamoja na vifurushi 30 vya dawa za kulevya aina ya bangi. Kutoka mkoani Iringa, mimi ni Gervas Edmond.
Tumefanya misako mbalimbali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 196 kwa makosa mbalimbali ikiwemo wizi, uwindaji haramu, biashara ya madawa ya kulevya, ubakaji na matumizi mabaya ya barabara. Lakini kwa nyakati tofauti tumemkamata Beni Malangalila, huyu ni miaka 22, Muhehe, mkulima mkazi wa Mawindi, na watuhumiwa wengine wanne wakiwa na nyara za serikali ambazo ni nyama ya swala vipande 20, nyama ya digidigi vipande 12, nyama ya nungunungu vipande 10, mkia na miguu minne ya nyama ya aina ya tandala, nyama pori aina ya kakakuona ambaye alikuwa hai ndani ya boksi, ambaye watuhumiwa walikuwa wanatafuta namna ya kumuuza mnyama huyo. Vile vile tumemkamata mtu anayeitwa Olivo Kingunza, miaka 38, Muhehe, mfanyabiashara mkazi wa Mafinga. Huyu alijifanya mtumishi wa serikali ambaye alidai kwamba yeye yuko Jeshi la Kujenga Taifa na kufanya udanganyifu kwamba yuko wilayani Kilolo kwa dhumuni la kufundisha askari mgambo kulenga shabaha, ambapo mtuhumiwa huyo alimtaka mhudumu wa nyumba ya kulala wageni itwayo Nyambeche iliyoko kijiji cha Luganga, kata ya Mtitu, wilayani Kilolo ampatie kiasi cha shilingi 500,000. Mtu huyo alikamatwa na alifikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma zake. Kwa upande mwingine, tuliwakamata watuhumiwa watatu kutokana na matumizi mabaya ya barabara na kuwafikisha mahakamani, ambapo baadhi yao wamefungiwa leseni za udereva pamoja na kulipishwa faini. Mmoja wapo ni Vitu Sinkune, miaka 29, Mnyambo, huyu ni mjasiriamali mkazi wa Mwangata, manispaa na mkoa wa Iringa. Huyu amefungiwa leseni kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10, lakini pia alilipa faini kwa kosa la kuendesha gari akiwa amelewa na kusababisha ajali akiwa anaendesha gari lenye namba za usajili T 797 DYC aina ya Volkswagen na kugonga gari jingine lenye namba za usajili T 975 EDC aina ya Toyota Probox tarehe 30 mwezi wa 9. Lakini ikumbuke kwamba mtuhumiwa huyu ambaye ni mfuasi wa Chadema alikamatwa pia kwa kusababisha ajali hiyo na baada ya kusambaza taarifa za uongo kwenye mtandao wa X kuwa ameshambuliwa na wasiojulikana barabarani hapa Iringa na pia kufikishwa kituo cha polisi. Taarifa ambazo zilikuwa ni za uongo ambazo kesi inaendelea mahakamani mpaka sasa hivi, na taarifa yake tutaitoa baada ya kuwa amepatikana na taarifa ya mwisho. Watuhumiwa wengine ni Musa Omari, miaka 40, Mdengereko, mkazi wa Dodoma, amefungiwa leseni kuanzia tarehe 3 mwezi wa 9, ambapo shauri lake linaendelea mahakamani mpaka itakapokwisha kwa kosa la kusababisha ajali akiwa anaendesha gari lenye namba za usajili DFPA 9917 aina ya Toyota Land Cruiser na kumgonga mtembea kwa miguu ambaye alikuwa anaitwa Martin Mgaya eneo la Ifunda na kusababisha kifo. Mtuhumiwa mwingine ni Cleophas Mahali, miaka 37, Muhanji, mkazi wa Uyole, Mbeya. Huyu amefungiwa leseni kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 10 mwezi wa 9 kwa kosa la kupatikana kulipita gari jingine lililokuwa mbele yake kwenye kona kali eneo la Mlima Kitonga bila kuchukua tahadhari akiwa anaendesha gari yenye namba T 710 DPS basi aina ya Yutong mali ya kampuni ya Mbeya City. Aidha, tumefanya doria na misako mbalimbali ambapo tumekata mali mbalimbali ambazo ni pikipiki 23 aina tofauti, kati ya hizo 16 hazina namba za usajili ambazo ziko hapo, lakini simu 4 aina ya Tecno na Samsung, runinga 9 zenye ukubwa tofauti, madumu 16 ya lita 20 kila moja, kati ya hayo madumu 10 yalikuwa na mafuta aina ya diesel, radio 3 aina tofauti. Lakini pia katika kupambana na matumizi ya madawa ya kulevya, tumewakamata watuhumiwa 7 wakiwa na jumla ya kete 95 pamoja na vifurushi 30 vya dawa za kulevya aina ya bangi. Sambamba na hilo, wapo watuhumiwa ambao tumewakamata kutokana na makosa ya kukiuka masharti ya leseni za biashara za vileo kwa kuuza pombe nje ya muda uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Tunataka wananchi wote ambao wanafanya biashara za aina mbalimbali, hasa wa biashara za vileo, kuzingatia ule muda wa kufunga biashara, kwa sababu baadhi ya maeneo ambayo yana hizi vilabu vidogo vidogo vinachochea ukuaji wa uhalifu, kwa sababu wahalifu wanajificha kwenye maeneo hayo.
ili hali wao wakiuza bila kutimiza masharti ya leseni kwa kufunga biashara kwa muda unaotakiwa. Lakini katika upande wa jinai, kesi za jinai tumepata mafanikio kwa watuhumiwa 6 kuhukumiwa adhabu mbalimbali, ambapo Kevin Kilave miaka 22 Mhehe, mkulima wa Kitumbuka, Baraka Ngolo miaka 47 Mhehe, mkulima wa Itandula na Fumo Dalu miaka 26 Mhehe, mkulima mkazi wa Migoli, wote kwa nyakati tofauti wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kubaka na kulawiti. Wengine ni Yohana Mliwa miaka 25 Mhehe, dereva bodaboda wa Sawala, amehukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani kwa kosa la shambulio la kudhuru mwili. Mnadi Ndugai 41 Mgogo, mkulima wa Kinyali, amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja, na Ezekia Nelula miaka 60 Mbena, mkulima wa Kihesa, amehukumiwa pia kwenda jela miezi 6, wote kwa makosa ya wizi. Vinginevyo tunataka wanahabari muendelee kutupa ushirikiano kama mnavyofanya pamoja na wananchi kwa kuleta taarifa, lakini pia kutoa hizi taarifa kwa wananchi ili wajue jinsi ambavyo changamoto zao za kiuhalifu zinashughulikiwa na hatimaye kufikia mafanikio mema kama tulivyoelezea kutoka huko kwenye mahakama zetu za hapa mkoani Iringa.